Hello?
Hey, Moses, habari gani?
Salama sana bwana Gidi.
Umesema eti Cherono alifanya nini?
Okay, kwa ufupi mi nilikuwa nimeoana na Cherono this year. This year tujakaa muda mrefu, like 8 months.
8 months.
Yes.
Hiyo mlikuwa mmeoana kweli ama mlikuwa mnaishi tu pamoja?
Ah, hapana, tulikuwa tumedecide, tulikuwa tumeagree.
Haya, alafu nini ikatokea kwa haraka haraka?
Then yeye akasema anataka kwenda kutembelea mamake mwenye ako Homa Bay. Nikamwambia we enda, but usikae huko sana juu bado ndo wetu bado janga bado nakuhitaji.
You know, Moses, unatembea mnakimbia. Si utulie mahali moja tumalizane.
Hapana, ni upepo tu mahali penye niko.
Anasikia unatembea, sinasikia vile unahema. Usitembee, tulia alafu tuongee. Ehe, ati alafu kuenda Homa Bay?
Venye alienda Homa Bay hakuwahi rudi, kuongea tuongee, tumeongea moja moja. Ukimpigia simu sometimes anakata, anashika, sometimes sijui, yaani ni kama alioleka kwingine. So mi nilikuwa nataka tu msimamo wake nijue juu alikuwa na mtoto, na wakati tulikuwa tunaishi na yeye alikuwa anaongea yule baba mtoto, though sikuwa nasikia yeye ni Mjaluo, alikuwa anaongea Kijaluo na yeye.
Oh, alikuja na mtoto.
So, alikuwa na mtoto, but yule baba mtoto alikuwa anaongea na yeye kwa Kijaluo, sikuwa nasikia, but alikuwa anaongea. So sijui alirudi kule ama nini. Then after hapo ananipea stress ati oh, niko na mimba yako na mimi sijui hiyo mambo. So nataka mwenyewe anihakikishie ama aniambie msimamo wake mimi nijue.
Na unasema ulikuwa umemuoa kweli ama ilikuwa ni come we stay ndugu yangu?
Kulingana na mimi tulikuwa tumeoana juu ni kitu tuliongea tukaelewana.
Ai, na huko umelipa hata mahari ama huko umetembelea kwao?
Hapana, hapana, mamake ndio tulifanya tu kuongea naye kwa simu, but hata kwao sijai.
Hii ni harusi gani ya simu siku hizi ndugu yangu bana? Eh?
Tulikuwa tunapanga, si sasa simu ni mambo ni polepole.
Mbona ati umeongea na mama kwa simu unasema yoe tayari umeoa?
Hey.
Eh?
Tukienda mambo ni polepole.
Basi hata kama ni mambo ni polepole, hufai kusema ati mlikuwa mmeoana. Hii labda mlikuwa mnachumbiana tu. Eh? Kwa sababu 8 months, 8 months ni kidogo sana ndugu yangu bana. Eh? Kwa hivyo hauna uhakika labda amerudi kwa anaitwa baby daddy.
Baby daddy, so I'm not sure. I need you to confirm to me. So nikuwe free, then mambo na mimba tena aniambie.
Tena akakwambia ati ako na mimba.
Ananiambia kila siku, oh, ananitext huko FB, hata ananipigia, ananitext tu, oh, niko na mimba yako, upende usipende nitakuletea mtoto, oh, mara nini, mambo mingi yenye haina mbele na nyuma. So mimi nataka aniambie niko na mimba yako kwa leo nisikie. Then aniambie kama atarudi ama atarudi. Ni move on with my life. Anani stress sana na ana waste muda wangu.
Haya, shikilia hapo kidogo Moses, wacha tumtafute alafu tusikie anasemaje, sawa?
Ni sawa.
Usikate simu tafadhali, eh?
Haya, sawa.
Masi.
Ya?
Masi, habari ya leo?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Eh?
Kuna jamaa ametutumia SMS hapa Radio Jambo akituambia mlikuwa mmekosana na angependa kukuomba msamaha ili muweze kurudiana.
Eh?
Anaitwa Moses fulani, unamjua?
Eh?
Moses, eh?
Alafu?
Sasa anasema angependa muweze kupatana. Hata yuko hapa kwa line. Moses.
Yes.
Hebu ongea na Masi.
Masi, mambo?
Poa.
Habari ya kuamka?
Niko poa.
Oh, mi nimeamua kwenda Radio Jambo juu niko na stress sana.
Stress ya nini?
Unajua mi tulioana, tulielewana, tukaoana na wewe.
Ah?
Ukakam tukastay kidogo, ukaniambia unaenda kuona mama, nikakupea time ukaenda. And then I don't know what happened after there. Juu from that time our love have really changed.
Ah?
Mambo haiko venye kwangu kwa nyuma. Shida ilikuwa tu, nilikuwa nataka tu kujua kama nilikukosea, mi nikuombe msamaha,
Ah?
then wewe urudi nyumbani.
Umekumbuka kuomba msamaha saa hii? Ukumbuki ni madharau gani ulinionyesha mi?
Madharau.
Ukaniambia nisiwahi Piga namba yako tena. Ni delete namba zako kwa simu yangu. Leo ndo umekumbuka kunitafuta.
Hapana, niliongelea kwa hasira juu niko na stress by the way.
Eh?
Nahitaji unisamee then tuone venye itakuwa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Ndani huyo anacheka.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Moses. Hello, Moses.
Hello Bwana Kit, yes.
Unacheka?
Hapana, nashangaa mbona ananiongelesha.
Ashakata simu hata.
Oh, amekata.
Hauna habari?
Oh, sina habari.
Huna habari amekata simu. Hey. Hey, ameshakata simu.
Okay. Hey.
Wewe nikaa hata mambo yako. Kumbe wewe ndio ulimwongelesha vibaya. Kwa sababu nimesikia hapo, nasikia ulimwambia delete hata namba yangu kwa simu yako, na alisha delete by the way.
Hapana, huyu msichana Bwana Gidi, unajua huyu msichana angekubali makosa yake, pia mimi nikubali yangu.
Yes.
Juu ye mamake ako Homa Bay na yeye amekuwa akifanyia kazi Kitale.
Okay, hiyo information yote si is unnecessary. Wewe tuambie, uliambia huyu mwanadada a delete details zako kwa simu yake na akafanya hivyo. Hata ameshangaa sana umeleta hii kesi hapa patanisho, na umemwambia ilikuwa ni hasira. Si ungemwomba msamaha? Umwambie
Okay, nijaribu mara ya mwisho basi mimi nimuulize if alimove,
Ndugu yangu bana.
kama alimove on nijue juu sasa haina haja tusumbuane.
Kama amekata simu hivyo, si inamaanisha hataki mambo yako, na hata amesema wewe ulimwambia delete namba zangu.
Enyewe nilimwambia.
Alafu sasa inasaidika namna gani? Hebu shikilia hapo kidogo nimtafute tena. Nione kama nitampata.